Mkuu, tuko tayari.
Kwa jina naitwa Jasmine Juma. Nilikuwa nikisafiri kutoka Dodoma kuelekea Kigoma. Kwenye mida ya saa, safari ilianza saa 3. Wakati tuko safarini kidogo nikashikwa na usingizi. Kuja kustuka nikasikia makelele. Ile ninyanyuke nikawa tayari tushafika chini. Nikawa nimeshabanwa miguu. Hapo nilikuwa nimepakata mtoto mdogo wa mwaka 1 na miezi 7. Mtoto naye akawa ameshafunikwa na kiti. Sasa ikabidi nipambane kwa sababu mashuhuda walikuwa bado hawajatokea watu wa msaada. Mimi nikapambana, nikapambana, nijivute ili nitokee juu nipate kumsaidia mwanangu. Ile napambana nanyanyuka, nikajikuta nina mguu mmoja. Mmoja umebakia kwenye kiti. Lakini nikapambana hivyo hivyo, nikatokezea, ikabidi sasa nami nivutane na mtoto. Nikashika miguu, mabega mpaka mtoto akatokea. Wakati mtoto anatoka akawa mtoto yuko hoi na kichwa kimetapakaa damu.
Kuna gari semi-trailer ilikuwa imeharibika, nafikiri ilikuwa imeegeshwa na dereva alikuwa na overtake. Nafikiri inawezekana ni sababu mojawapo ambayo ilichangia dereva wakati analipita hilo gari alishindwa kupima namna nzuri ya kulipita hilo gari, ndio ikatokea wakati wa kulipita hilo gari ikatokea kushindwa kumaliza kulivuka na ikatokea gari kukosa uelekeo na kuanguka. Mpaka muda huu bado tunaendelea na uchunguzi kujua chanzo hasa cha ajali.
Pokea taarifa ya ajali ya basi la AN ambayo lilikuwa linatoka mkoa wa Dodoma kuelekea Tabora na baadaye kuelekea Kasulu, kwa lilipata ajali eneo hili la Chigongwe. Baada ya kuendelea kufuatilia taarifa na kuokoa miili na huduma zingine, tumekuja kupata idadi ya watu 55 ambao kati yao miili 6 walikuwa ni marehemu ambao walifikishwa hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini wengine walioenda wakiwa hai ni 49, ambapo kati yao 48 walipelekwa hospitali ya rufaa, 24 wakiwa wanawake na 24 wakiwa ni wanaume. Lakini pia mtu mmoja mama mjamzito alipelekwa hospitali ya Benjamin Mkapa.
Kwa muda huu ninapenda kuwataarifu kwamba jana mnamo saa 5 usiku tulipokea majeruhi wa gari ambayo ilikuwa ikitoka Dodoma kwenda Kigoma. Majeruhi hao walikuwa ni 55 na vifo vilikuwa 6 kwa siku ya jana. Lakini tunapozungumza leo, jumla ya wagonjwa 25 wamesharuhusiwa kwenda majumbani kwao na wameshafanyiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, ambayo majeraha mengi walioyapata yalikuwa ni ya kawaida, na wagonjwa waliopo sasa hivi hospitalini ni wagonjwa 24 ambao wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Lakini katika wagonjwa 55 tulipokea jumla ya miili 6 jana, ikiwa na ya wanaume 3 na wanawake 3. Lakini leo katika hatua za matibabu marehemu wameongezeka 2 ambao ni mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Sababu ni kwamba walikuwa na majeraha makubwa ambayo kwa pamoja na jitihada zote tulizozifanya katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma hatukuweza kuokoa uhai wao.